Leo nimechoka sana. Amina, hiyo sabuni hujamaliza kufuta. Naendelea madam. Harakisha basi. Leo boss mkubwa anarudi kutoka South Africa.
Huyo Amina hata boss akija hawezi kumuona, labda amuone akiwa anafagia choo.
Mungu nisaidie tu. Siku moja maisha yangu yabadilike.
Attention, boss amefika. Habari zenu? Nzuri boss.
Yule msichana anaitwa nani?
Ah, huyo fanya kazi ya usafi tu.
Jina lake nani?
Amina. Mbona boss ananitazama hivyo?
Sawa, kila mtu aendelee na kazi.
Dada, umefika?
Ndiyo mdogo wangu.
Leo umechelewa sana.
Kazi zilikuwa nyingi.
Dada, lini tutahama hiki chumba?
Sijui Ibrahim, lakini siku moja Mungu atatufungulia njia. Mimi sitaki kukuona unateseka hivi. Cha muhimu wewe usome.
Jamani, nimeona jana boss alivyomtazama Amina, labda anamtaka.
Impossible. Boss hawezi kuwa na mwanamke wa usafi.
Oh, Amina karibu.
Asubuhi njema. Boss anakuita ofisini. Mimi? Ndio wewe. Au umeogopa?
Samahani boss, umeniita?
Ndiyo Amina, kaa.
Hapana boss, nitasimama.
Sawa, umefanya kazi hapa muda gani?
Miaka 2.
Na mshahara wako unatosha?
Kwa maisha ya Dar es Salaam, hapana.
Unaishi na nani?
Na mdogo wangu.
Wazazi wako je?
Walifariki.
Pole sana.
Asante.
Jina la baba yako lilikuwa nani?
Hassan Omari.
Umesema Hassan Omari?
Ndio boss.
Sawa, unaweza kwenda.
Sawa boss.
Haiwezekani, huyu ni mtoto wa Hassan. Flashback miaka ya nyuma.
Nisaidie, nisaidie.
Usio
Asante sana.
Asante sana. Mzee Hassan, kumbe yule ndiye mtoto wako.
Halo rafiki yangu, huyu Amina lazima nimharibie.
Una mpango gani?
Kesho utaona.
Leo utaumbuka.
Amina, fungua begi lako.
Kuna nini?
Fungua kwanza. Nini hii? Wow!
Nilijua tu ni mwizi. Hapana, hizi si zangu.
Kuna nini hapa?
Boss, tumemkamata na pesa za kampuni.
Amina, ni kweli?
Boss, na hapa sijachukua.
Juma, angalieni CCTV sasa hivi.
Boss, ukweli umeonekana. Ni nani alioka pesa? Madam Diana.
Boss, samahani, nilikuwa na hasira tu.
Una wivu mpaka unamsingizia mtu asiye na hatia?
Naomba msamaha boss.
Kuanzia leo umefukuzwa kazi.
Boss, please!
Get out!
Asante boss kwa kuniamini.
Nilijua huwezi kuiba.
Boss, sijawahi kufika sehemu nzuri hivi.
Usiogope Amina.
Asante.
Kuna kitu nataka kukuambia.
Kitu gani?
Baba yako aliwahi kuniokoa maisha yangu.
Nini?
Bila yeye leo ningekuwa nimekufa.
Sikuwahi kujua.
Kuanzia leo utateseka tena.
Boss, asante sana.
Dada, leo umeamka mapema sana.
Ndio mdogo wangu.
Mbona onekana mwenye furaha?
Sijui hata mimi, maisha yanaanza kubadilika kidogo.
Yule boss ni mtu mzuri sana.
Kweli kabisa.
Nani tena asubuhi hivi?
Ngoja nikafunge.
Habari zenu.
Juma,
Ndio, boss amenituma.
Kuna tatizo?
Hapana. Boss anataka uende ofisini saa 2 kamili.
Sawa.
Karibu Amina.
Asante boss.
Kuanzia leo utafanya kazi ya usafi.
Nini?
Ndio.
Lakini boss.
Kuanzia leo utakuwa msaidizi maalum wa idara ya biashara.
Mimi?
Ndiyo wewe.
Lakini sina uzoefu.
Nitakufundisha.
Asante sana boss.
Umeisikia habari?
Habari gani?
Amina kapandishwa cheo.
Haiwezekani.
Ni kweli.
Boss ana jambo lake hapo.
Amina, hongera.
Asante dada.
Lakini we makini.
Kwa nini?
Watu wengi hawakupendi hapa.
Nimezoea.
Amina,
Abe boss.
Kesho tuna safari ya kikazi Bagamoyo.
Mimi pia?
Ndio.
Sawa boss. Sijawahi kufika sehemu nzuri hivi.
Maisha bado yana mengi.
Kweli.
Amina, una ndoto gani?
Ningependa kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Na utafanikiwa.
Una uhakika?
100%.
Halo.
Ndio.
Yule Amina bado yupo kampuni?
Unataka tufanye nini?
Nataka aharibikiwe.
Tunaweza kufanya hivyo.
Fanyeni haraka.
Boss, kuna tatizo. Tatizo gani? Ghala letu limeungua moto.
Haiwezekani!
Twende haraka.
Moto! Moto!
Mungu wangu!
Watu wote wako salama?
Ndio boss.
Asante Mungu. Tunaamini moto huu ulianzishwa makusudi.
Makusudi?
Ndio.
Nani anaweza kufanya kitu kama hiki?
Tunaendelea kuchunguza.
Boss.
Naam.
Unafikiri nani amefanya hivi?
Sina uhakika.
Mimi nina wasiwasi.
Kuhusu nani?
Diana.
Hata mimi.
Boss, tumempata mtu aliwasha moto.
Nani?
Alikiri ametumwa.
Na nani?
Diana.
Nilijua!
Amefikia hatua hiyo? Ndio boss. Ripotini polisi mara moja.
Boss, nisamehe.
Kwa nini unafanya haya yote?
Nilikuwa na wivu.
Uliharibu maisha yako mwenyewe.
Naomba nafasi ya mwisho.
Sheria ifuate mkondo wake.
Amina.
Naam boss.
Nimekununulia zawadi.
Zawadi?
Ndio.
Funguo za nini?
Nyumba.
Nyumba?
Ndio.
Boss, siamini.
Nenda ukaione.
Asante sana.
Dada, hii nyumba ni yetu kweli?
Ndio.
Leo tuna nyumba yetu.
Lakini safari bado haijaisha.
Unamaanisha nini?
Kuna siri nyingine kubwa ambayo bado sijui baba yetu.
Siri gani?
Dada, kuna siri gani kuhusu baba yetu?
Hata mimi sijui vizuri.
Mbona uliniambia kuna siri kubwa?
Kwa sababu Richard alisema baba yetu alikuwa mtu muhimu sana kwake.
Labda kuna jambo ambalo hatujawahi kuambiwa.
Ndiyo.
Tutalijua lini?
Tutafuatilia taratibu.
Karibu Amina.
Asante boss.
Nina jambo nataka kukuonyesha.
Jambo gani?
Nyo.
Hiyo ni nini?
Album ya picha za zamani.
Picha za nani?
Za baba yako.
Baba yangu?
Ndio.
Mungu wangu.
Unamwona huyo aliyesimama pembeni yake?
Ndio.
Huyo ni mimi miaka mingi iliyopita.
Siamini.
Baba yako alikuwa rafiki mkubwa sana kwangu.
Boss. Naam Juma. Kuna mzee amekuja kukuona.
Mzee gani?
Anasema anajua familia ya Amina.
Familia yangu?
Mwingize ndani.
Shikamoo.
Marahaba Amina. Karibu. Amina, umekuwa sana.
Tunafahamiana?
Nilikuwa rafiki wa baba yako.
Kweli?
Ndiyo.
Ulinijua nikiwa mdogo?
Sana. Mzee, una habari gani kuhusu Hassan? Kuna jambo ambalo Amina hajui.
Jambo gani?
Baba yako alikuwa mmiliki wa kiwanja kikubwa sana.
Nini?
Kiwanja? Ndio. Kiko wapi? Mbezi Beach.
Mbezi Beach?
Ndio.
Dada, kuna nini?
Ibrahim mzee anasema baba yetu alikuwa na kiwanja.
Haiwezekani!
Baada ya baba yenu kufariki, nyaraka zilipotea.
Nyaraka zilipoteaje?
Sijui.
Kuna mtu aliiba?
Inawezekana.
Boss, lazima tupate ukweli.
Tutaupata.
Na kama kiwanja bado kipo?
Tutakirejesha.
Boss, kuna habari mbaya. Tena nini? Kuna mtu anajaribu kuuza kile kiwanja.
Nani?
Bado hatujamjua. Lazima tumuwahi.
Mungu wangu.
Dada, hiki ni kikubwa sana. Ndiyo maana nilishangaa.
Boss, angalia kule. Nini? Kuna watu wanapima eneo.
Ninyi mnafanya nini hapa?
Swali hilo tungekuuliza sisi.
Kiwanja hiki ni changu.
Una ushahidi?
Ndio, tuonyeshe.
Hizi nyaraka zinaonekana za kugushi.
Mnaniita mwongo?
Polisi watathibitisha.
Hamuwezi kunizuia.
Boss, ninaogopa.
Kwa nini?
Nahisi kuna watu hawataki tujue ukweli.
Usiogope.
Lakini mambo yanazidi kuwa magumu.
Tutashinda.
Boss, nini tena? Ofisi imevunjwa usiku.
Nini?
Kuna faili muhimu limeibwa. Faili gani? Faili la kiwanja cha Hassan Omari.
Haiwezekani.
Sasa nina uhakika.
Uhakika wa nini?
Kuna mtu anaficha siri kubwa sana.
Dada, safari yetu ndiyo inaanza sasa, Na ukweli wote utajulikana.
Kweli.
Boss, hali si nzuri.
Kuna nini tena?
Polisi wamethibitisha faili liliibwa makusudi.
Kwa hiyo kuna mtu anatufuatilia?
Ndiyo, na mtu huyo anataka kuzuia ukweli usijulikane.
Dada, simu yako inaita.
Nani?
Namba ngeni.
Halo? Halo? Amina? Ukipenda maisha yako acha kufuatilia kiwanja cha Mbezi Beach.
Wewe ni nani?
Halo, halo.
Nani huyo?
Sijui. Boss, nimetishiwa.
Nini?
Mtu amenipigia simu, nilijua tu.
Kuanzia leo utakuwa chini ya ulinzi.
Lakini boss.
Hakuna lakini.
Tumepata ushahidi mpya.
Ushahidi gani?
Kuna mtu alijaribu kubadilisha umiliki wa kiwanja miaka mingi iliyopita.
Nani huyo?
Jina linafutika kwenye haraka.
Mtu alikuwa makini sana.
Nimekumbuka jambo muhimu.
Jambo gani mzee?
Kabla hajafariki baba yako alikuwa akigombana na mtu mmoja. Mtu gani?
Jina lake nani?
Victor Mangosi. Victor? Yule bilionea? Ndio.
Kwa nini waligombana?
Kwa sababu ya kiwanja.
Amina amefika wapi?
Anaendelea kufuatilia nyaraka.
Hilo halitakiwi kutokea. Tuendelee nini? Msimamisheni kabla hajapata ukweli.
Boss, nini tena? Gari la Amina limeharibiwa.
Nini?
Mtu alikata breki usiku.
Mungu wangu,
hii imezidi.
Hii si ajali.
Nilijua.
Kuna mtu anajaribu kukudhuru. Unajuaje? Ushahidi upo.
Boss, tumepata picha za CCTV.
Zinaonyesha nini?
Mmoja wa watu wa Victor alikuwa eneo hilo.
Kwa hiyo ni kweli.
Inaonekana hivyo.
Victor anataka vita.
Tutafanya nini?
Tutapambana kwa sheria. Boss, nini? Watu wamevamia benki.
Nini?
Wanataka lile sanduku.
Nimewaambia mwachane na jambo hili.
Wewe ndio uliharibu maisha ya baba yangu?
Baba yako alikataa kuuza kiwanja.
Kwa hiyo ndiyo sababu.
Alikuwa kikwazo. Utakwenda jela kwa haya yote. Tutaona. Simama hapo Victor.
Hatima ya ukweli unaanza kujulikana.
Lakini bado safari haijaisha.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna siri nyingine ndani ya sanduku hilo.
Siri gani?
Barua iliyoandikwa na baba yako kabla hajafa.
Dafungua tuisome.
Naogopa.
Usiogope Amina. Wewe ndio kweli wote tuliokuwa tunautafuta.
Mwanangu Amina.
Dada, kuna nini?
Ni maandishi ya baba yetu. Mwanangu Amina, kama unasoma barua hii ina maana mimi sipo duniani. Bila kujali maisha yatakavyokuwa, usikate tamaa.
Mzee Hassan alikuwa mtu wa pekee.
Nimeacha kiwanja hiki kwa ajili ya familia yangu.
Mungu wangu.
Kuna watu watajaribu kukichukua, lakini ukweli siku zote hushinda.
Sasa tuna ushahidi kamili. Victor hawezi kukwepa sheria tena.
Mwishowe haki itatendeka.
Ndiyo, kesi imefungwa. Sijafanya chochote.
Una haki ya kukaa kimya.
Hamna ushahidi.
Tuna ushahidi wa kugushi nyaraka, kuiba faili na kupanga mashambulizi.
Siamini bado.
Dada, tumefanikiwa.
Kweli.
Hongereni.
Asante boss.
Sasa si boss tena.
Kwa nini?
Kwa sababu sasa wewe ni mmiliki halali wa mali za baba yako.
Dada, tutajenga nini hapa?
Shule?
Shule?
Ndiyo.
Wazo zuri sana.
Nataka watoto maskini wapate elimu.
Leo tunazindua rasmi shule ya Hassan Omari.
Asanteni kwa kufika.
Baba angefurahi sana.
Najua.
Bi Amina, una ujumbe gani kwa vijana?
Ndiyo.
Ni upi?
Usikate tamaa kwa sababu ya hali ulionayo leo.
Kwa nini?
Kwa sababu miaka michache iliyopita nilikuwa mfanyakazi wa usafi. Leo nimesimama hapa kama mfanyabiashara na mwanzilishi wa shule.
Safari imeisha dada.
Ndiyo.
Na mmefanya baba yenu ajivuni.
Asante baba.
Asante kwa kutuombea.
Hatimaye tupata amani. Usimdharau mtu kwa sababu ya kazi yake au hali yake ya maisha. Leo anaweza kuwa maskini, lakini kesho akawa mtu mkubwa kuliko ulivyowahi kufikiria. Subira, bidii na uaminifu vinaweza kubadilisha maisha.